Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports, panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki unaweza kupata kwa kupitia Super Royal Sports, ambapo washindi wanapatikana kwa wingi katika mchezo huo. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa amesema kuanzia sasa watumishi wa sekta ya ardhi nchi nzima wanaohusika na upangaji na upimaji na umilikishaji wa ardhi watafanya kazi siku 2 tu ofisini na siku 3 za juma watakuwa wakienda saiti kwa ajili ya kufanya mambo ya ardhi. Waziri Silaa amesema hayo wakati akifanya uzinduzi wa kliniki ya ardhi katika mji wa Mbeya inayofanyika katika ukumbi wa Mkapa Soko Matola. Taarifa zaidi hii hapa.
Nimeshaelekeza watumishi wote wa ardhi pamoja na haya niliyoyasema ya kuhudumia wananchi, lakini lazima nchi hii ipangwe na kupimwa maeneo yote. Na nimeelekeza juzi siku ya Jumamosi pamoja na maelekezo yangu yale ya tarehe 4 mwezi wa 9, na nimemwomba waziri wa TAMISEMI, nadhani atawaletea barua kwamba nimetoa maelekezo nchi nzima watumishi wa ardhi wakae ofisini siku ya Jumatatu na Ijumaa. Siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamis waende site. Matown planner wakapange, wapima wakapime, maland officer wakamilikishe, mavalo wakatengeneze rate za uthamini. Kila mtu akafanya kazi kwenye eneo lake. Wenye vifaa watumie vifaa, wasiokuwa na vifaa watumie demarcation, waonyeshe kwa mikono, kwa miguu na vitendo hivi. Watakuta mwenyekiti wa mtaa kule chini, watamkuta mjumbe, wamuonyeshe. Na mkuu wa mkoa, liko eneo hapa Mbeya, kila nikija wanatafuta nafasi ya kutembelea, labda safari nitapata nafasi. Letwa majengo. Mimi sijawahi kufika. Naambiwa miaka 70 kulikuwa na mheshimiwa diwani mmoja mwanamke. Yeye alikuwa anafanya demarcation. Hapakuwahi kupangwa, hapakuwahi kupimwa. Lakini yeye mheshimiwa diwani miaka hiyo, sisi hatujaenda shule. Aliamua eneo lake kujenga, kuna utaratibu. Ndio ninachokielekeza, na nitamwomba waziri wa TAMISEMI maelekezo yashuke kwa viongozi wa watu, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.